Na kabla sijaelekea kwenye mapumziko mafupi, tuangazie taarifa nyingine ambapo kituo cha usambazaji wa maji wa Malaba ulioko eneo la Malakisi ambao ulizinduliwa na Rais William Ruto umetajwa kama utakaotoa suluhu ya uhaba mkubwa wa maji katika eneo la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Mradi huo wa kima cha shilingi bilioni 1.1 unatarajiwa kutoa afueni kwa jumla ya watu 180,000. Pendekezo la kuunganisha maji hayo kwenye mpango wa Last Mile utanufaisha kaunti za Busia na Bungoma kama anavyotuarifu Joy Sitati.
Kuzinduliwa kwa mradi huu na Rais William Ruto mwanzoni mwa juma hili umewapa wakazi wa kaunti ya Busia na kaunti jirani ya Bungoma matumaini si haba kuwa changamoto wa ukosefu wa maji utazikwa katika kaburi la sahau. Awamu hii ya kwanza itanufaisha maeneo ya Netima, Mianga na Kimaeti katika kaunti ya Bungoma pamoja na Kocholia, Amagoro, Malaba, Angurai na maeneo mengine yanayopakana na mji wa Malaba katika kaunti ya Busia.
Pia sasa tumekubali ya kwamba hii maji haiwezi kuwafikia, tutaenda kutengeneza ile maji ya Chesikaki ndio iwaletee maji.
Katibu mkuu katika idara ya maji na usafi Julius Korir amesema kwamba mradi huo una uwezo wa kusambaza lita milioni 60 kwa siku ukilinganishwa na mradi wa hapo awali. Kufikia sasa watu 10,000 tayari wamenufaika na awamu ya kwanza ya mradi huo.
The project has a capacity of producing 6,000 cubic meters per day.
Sitati.